Mtazamaji, tunaendelea na Kenya Leo ikiwa tunayazungumzia mengi, lakini tumeanzia pale padola, na kwa faida ya yule ambaye anaungana nasi, kama mwelekezi wangu hivi ananisikia, ningependa nipe sauti tena naibu rais Rigathi Gachagua, na sauti hiyo ndio ambayo nitakuwa nampelekea moja kwa moja Immaculate Shamala atuambie tuko wapi hivi sasa, na je, hii itaweza kuelimishwa vipi kwa Mkenya yule chini? Maanake Hasla anaamini kwamba kuanzia sasa hataki kusikia kwamba maisha ni magumu, maanake anajua kwamba kama hili limefanyika basi hali yatakana ibadilike kuanzia sasa. Tusikie kauli hiyo.
Hii dola muuze leo na kesho na kesho kutwa. Msipouza mtaenda hasara kubwa. Hii dola mimi naona rais anapanga itafika 100. Kwa hivyo tunaambia Wakenya wale wako na dollars, jana wamejaa kwa benki, leo asubuhi wako huko. Wale ambayo wamebakisha dollars, mkimbie haraka, msiende hasara.
Hey, anasema venye rais anapanga itafika 100. Unatuambiaje Immaculate Shamala?
Asante. Ni kusema tu vile viongozi ambao ni wataalam kwa uchumi wamesema ni kwamba Wakenya sasa wanaanza kuona umuhimu wa subra. Manake wakati ambayo hii serikali ilichukua nafasi, tulikuwa kidogo tunafikiria labda itatudanganya, labda mikakati zao zinachukua muda, lakini polepole natamani kusema Wakenya wameanza kuona kwamba subra ni kitu ya maana, kwamba viongozi hawa, rais na naibu wake, walikuwa na plan. Ni vile katika hiyo plan lazima kuwe na zile external and internal conditions ambazo zinaweza rudisha labda ile mwelekeo ambayo nchi ilikuwa nayo. So kwangu, kwa wale wa Kenya ambayo wanatutazama, ni kwamba ukweli ni kwamba sasa uchumi karibu, sisemi umestawi, lakini karibu tunakwenda kule kwenye tuliambia Wakenya tutafika. Na ni muhimu kwamba tuseme mbona tuko hivi, na wenzangu wamesema vyema, nidhamu, kwamba hii serikali sijui kama niipe mkono niseme wao ndo wamefanya. Kawaida Rashid, nitasema ni wao ndo wamefanya kawaida.
Bwana, subiri hapo kwa sababu naona kinachozungumziwa ni kama unavyosema kwamba tusubiri subra.
Naam.
Je, inamaanisha kuna mchango mkubwa wa serikali ya madarakani ama tumefaidika na upepo wa kimataifa?
Naam. Of course kuna hiyo upepo wa kimataifa, lakini kama hatuna uongozi, hiyo upepo utatupita.
Naam.
Lakini kwa sababu tuko na uongozi dhabiti ambao una utu, na kila mara mimi husema hapa ni uongozi wa utu ambao ulisikia Wakenya wakilia, lakini wakasema tupe subra, licha wengine wakajaribu kuleta msukosuko ili tusiwe na ile amani ya kufanya kazi, lakini Wakenya sasa wameanza kuona kwamba kumbe subra huvuta heri, na ni vyema tuwe na uzalendo, na kila mara mimi husema hivyo, penda nchi yako, amini wale viongozi ambao mmewachagua, wape nafasi wafanye kazi, baadaye ndio sasa tuanze kutamka kwamba labda hii haijaenda vizuri.
Na nitakuuliza swali moja.
Naam.
Serikali ambayo iko madarakani kwa hivi sasa imekuwa sana ikizungumzia kuhusu uzito waliopata walipokuwa wameapishwa wameingia afisini, ikiwa moja ambalo liko wazi ni kiwango cha madeni ambacho walikipata pale ndani.
Uchumi. Naam. Naam.
Ikiwa na sisi sasa hivi kwa mwaka mmoja, labda pengine kwa hili moja tu la 684 milioni tumeenda kuchukua. Hii inaashiria nini? Kwamba imefika mahali mataifa ama taifa la Kenya, mataifa ya bara Afrika hawezi, ama Afrika Mashariki hatuwezi songa bila tamaduni, kwa sababu huwezi kuzungumzia unachokiogopa alafu na wewe ukakifanya.
Rashid, hata wewe una deni, mimi nina deni. Hakuna hata yule ambaye anazikwa kwa sasa ana deni. Deni ni hali ya maisha. Hatuna ya kutosha. Hatuna rasilimali ya kutosha. Ni lazima tuombe kwa marafiki watusaidie. Lakini cha msingi ambaye hii serikali yetu imekuwa ikisema ni haya, kwamba hiyo kukopa tuwe na nidhamu ya utumizi. Na hatujakuwa na nidhamu ya utumizi wa hizi mikopo. Lakini sisi kama Kenya Kwanza tutakuwa na nidhamu ya utumizi. Sio bure unakuta sasa zile international communities zinasema Kenya is bankable. Manake nidhamu ya kwanza tunalipa deni.
Sasa sisi kama wananchi, shughuli yetu kuu ni sasa hizi pesa ambazo zinkuja, je, matumizi yake ni ya nini? Waona, hapo ndo pia sasa mashirika zisizo za kiserikali, vyombo vya habari vianze kuhamasisha wananchi pia wakuwe na ile civic duty ya kujua kwamba ndio pesa zinakuja, ama labda watu wanatupea, ama labda mashirika mbalimbali zinaleta, lakini utumizi wake ndo nafasi kubwa ambayo sisi kama wananchi tuwafaa tuchangie.
Na David, swali zuri sana ambalo umeweza kulifafanua. Michael, nitakuuliza swali moja.
Naam.
Kwa kila serikali ambayo iko madarakani huwa ina sauti moja, na tukiangalia kama alivyosema serikali imesema kwamba kile ambacho wamejifunza na serikali zilizopita ni kwamba usichukue deni alafu ukawa mwanzo dhamira ya kuchukua zile pesa sio ile ambayo unaweza kuitumia, unaitumia ndivyo sivyo.
Naam. Naam.
Pili pia haulipi. Ni nini ambacho unaweza toa kama funzo au maoni kwa serikali kwa haya madeni wanayochukua kwamba msipokuwa makini na hiki basi hata nyinyi mnaweza kuwa kama wale wengine walioongoza serikali nchi hii ya Kenya?
Kuna daraja mbili ya kuangalia hilo swali. Na daraja ya kwanza ndiyo tumediscuss ya kwamba tulipewa mkopo. Pale tulipeleka hizo pesa, aliyetukopesha hajali. Yeye anajua mimi niliwakopesha, mnilipe. Na kwa hivyo kwa hilo daraja ya commitment ya kulipa tumepiga tick ya kwamba liwe liwalo tutalipa.
Tutalipa.
Daraja la pili sasa, hapo ndio hilo accountability ya ni wapi hizi pesa zinatumika na zinatumika vipi. Na sasa hapo inaturudisha tu kwa hii mambo ya accountability, kufuata budget, corruption. Na sasa ukienda sana unakuta sijui tutahitaji, sababu kuna deni lingine internally lile la pending bills, ya kwamba wafanyibiashara wamepeleka viti, wamepatia serikali magari, wamesupply vitu, lakini hawajalipwa. Unaona? Kwa hivyo hapo ndio, hicho ndio kizungumkuti. Na ni hapo sasa naitisha serikali iangalie sana, kwa sababu hizi pesa zatumika vipi kama zatumika.
David, umesema jambo moja ambalo nafikiri pia ni changamoto, hata kama ungekuwa kama rais ungekuwa na changamoto, kwa sababu hapa una pesa, umeweza kukopa na una madeni mengine ya kimsingi ambayo pia alikuwa unashindwa kuweza kuyalipa. Kuna ule wakati wa kwamba naweza chukua hapa nikaziba shimo hili, nikaziba shimo hili, nikaziba, na nafikiri hiyo ndio changamoto iliyopo. Kwa sababu pia wale wengine usipowalipa pia kuna huduma ambazo utakuwa unazihitaji ambazo hutozipata. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa kwa mtu yoyote ambaye angekalia kiti cha urais sasa hivi hapa nchini Kenya.
Ni mtihani mkubwa, na sasa ndio nimesema nataka kugawanya hii daraja mara mbili. Kuna wale wanapeana pesa, si ndio? Pesa tu wanapeana serikali, international na local, treasury bills, bonds, euro bonds. Hao wako na commitment ya serikali ya kwamba nikipeana pesa zinalipwa, sawa. Kuna daraja ya pili, wale ningependa kuwaita trade creditors, ambao wanafanya kazi na serikali. Hapo lazima sasa tujikaze, na najua kuna task force ya pending bills serikali imetengeneza. Kuna thinking kubwa ambayo inaendelea hapo. Najua kinachomba wale watu wa oil marketers walipewa madeni yao iligeuzwa ikakuwa bonds. Sasa sijui tutafanyaje hapo, sababu hapo, na nafikiri hata mimi kwa maoni yangu kama mtaalamu naona hapo ndio kuna kizungumkuti, na tukiweza pata suluhisho hapo, hata uchumi wa Kenya utakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu uchumi wetu uko mara mbili.
Naam.
Kuna huo wa uhusiano wetu na nchi za kinje ambazo sasa iko sawa, kwa sababu ukiangalia kile ambacho kimefanyika sasa,
Naam.
baba akipata kazi kule AU maandamano haitakuwa. So
Tutafika hapo.
kisiasa mambo yatatulia, sasa biashara itaendelea. Pili, utalii umerudi.
Yes.
Zile meli za cruise ship, ndege zina land kule Mombasa International, kwa hivyo utalii unaongezeka. La tatu, ukiangalia mambo ya mining, sheria ni nzuri, ile mining mpya 2016, aerial mapping ilifanywa, madini yajulikana yako wapi. Juzi Embu pia washapata madini, unaona. Sasa hii yote, hizo opportunities zote, tena kuna special economic zones ya Naivasha, Dongo Kundu, no, haya yote. Haya unaona Sagana. Sasa haya yote yanapata signal nzuri kwa sababu serikali imelipa Eurobond.
Wawekezaji ni wengi walikuwa wanataka kuleta pesa kwa Eurobond sababu kwa oversubscription.
Naam, naam.
Sasa hizi pesa zingine zitaenda wapi? Sasa zitaanza kuja kwa hizi project za private. Kwa hivyo hiyo ni sawa, hapo hakuna shida. Shida ni wale wafanyibiashara sasa ambao tuko hapa nchini na wako na madeni na serikali na ni kubwa, almost 700 billion nafikiri.
Watalipwaje?
Kwa hivyo hiyo lazima iwekwe kipaumbele, task force ifanye kazi. Mungu awasaidie hii mwaka pia watangaze, tuone mambo itakuwa, pesa ziingie zirudi kwa benki vizuri.
Naam. Kuna kitu ameweza kizungumza ambayo nimependa kuanzia kwa Immaculate na kwa David. Nafikiri cha msingi ni kwamba tutalipa sawa, lakini uwajibikaji wa uno mkopo tuliochukua ndio kitu cha maana zaidi, kwamba tukiwajibika ipasavyo haitakuwa mtihani kulipa, lakini tukizifuja na kuzitumia kiholela holela tutakuwa mahali pabaya. Katika vitu viwili kwako Wakenya hawana subra navyo, kama alivyosema Immaculate kwamba alikuwa wanaomba wana subra. Kwanza ikija katika swala zima la gharama ya maisha, alikuwa ni jinsi ambapo kwako dola inawanyima watu usingizi, na watu wengi wakajua kwamba katika uendeshaji tu wa hali ya kawaida ya maisha ikipungua, basi bila shaka na shilingi ya Kenya ikipata thamani, mambo yataweza kubadilika. Hapa tunazungumzia gharama ya petroli, gharama ya dizeli na gharama ya mafuta ya taa. Kama mtaalamu, kwa kile ambacho kimefanyika wiki moja na nusu iliweza kupita, ni ishara ya kwamba kesho kutakuwa na tofauti kwa vitu hivi vitatu ambavyo ni muhimu, na maanake kama kutakuwa na nafuu kwa hivyo vitu vitatu, kama alivyosema Davis, hakuna mtihani, lazima maisha yatakuwa shwari.
Kabisa. Wakati tunaona uchumi ukianza kukua thabiti kwa sababu shilingi inakuwa na nguvu, ni kwamba mojawapo yenye ilichangia mafuta, bei ya mafuta kuwa juu ni kwamba kulipa mafuta ultimately pale mwisho, hata kama huku ndani tunalipa na shilingi, tunapatia wale wanaleta mafuta shilingi, ultimately wale wanasettle ile tunaita LC, wanasettle na dola. Na wakati imepungua ni kwamba tutakuwa na afueni kidogo katika bei za mafuta humu nchini. Lakini ni muhimu sana watu waelewe kwamba kile Immaculate ameshinda kusema kwamba subira, kwa sababu mafuta nayo, hata bei ya mafuta ikianguka ugaibuni leo, hiyo mafuta ifiki hapa kesho. Kwa hivyo ile effect tuko nayo saa hii, vile dola iko nayo, tuko nayo saa hii. Kenya huwa tunaagiza mafuta miezi mbili kabla, miezi miwili kabla ya tupate mafuta yenye tutatumia.
Kwa hiyo tusitarajie miujiza kutoka kwa EPRA karibuni.
So haiwezi kuwa kwamba hiyo bei tumenunua leo dola imeshuka kwamba hiyo bei itakuwa kesho. Hiyo bei yenye tunanunua saa hii itakuwa sasa tuko mwezi wa pili, itakuwa mwezi wa nne. So mwezi wa nne effect yenye tuko nayo saa hii tutaipata kwa bei za mafuta. Kuna kitu kingine cha maana sana Bwana Rashid, tunafaa kujua kama Wakenya. Huwa sisi tunasahau haraka sana. Juzi tulikuwa tunalia bei ya unga. Tukalia, tukalia, tukalia. Serikali ikatuambia kwamba hatuwezi fanya subsidy ndo tuweze kuwa na bei ya chini ya unga. Tutazalisha mahindi ndo bei ya unga ishuke na tusasahau hiyo maneno. Hiyo ni one of the tick boxes yenye inafaa kukuambia kwamba uongozi wenye tuko nao wa nchi kabisa wanaelewa mahali tunaenda, kwa sababu sasa mimi na wewe na wengine hakuna mtu anakumbuka mambo ya bei ya unga, ingawaje kuna mahali tunaenda unanunua unga shilingi 115, shilingi 120. Tushasahau hiyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya vitu mbili. Afrika, viongozi wengi wa Afrika wenye wamekuwa wakichaguliwa na Kenya ikiwa mmoja wao, tumekuwa na wale tunaita precautionary leaders. Precautionary leaders ni amekuja kwa uongozi lakini hataki ku rock the boat. Kubadilisha uchumi wa Afrika inachukua a visionary leader, mtu mwenye atasema kwamba tunapita hapa. Ukiangalia wale wote tunaita the Asian Tigers, they have one thing in common. Wote walikuwa na leaders wenye wanasema it is either this way or the highway, kwa sababu kuna makitu wanaona. Vile His Excellency Ruto, nimeona kwa mtazamo wangu vile amefanya, amekuwa wale tunaita risk takers, akaamua kwamba tutabadilisha the way we manage the economy. Hapo mbeleni tumekuwa tuna manage economy na monetary policy. Tunaimanage kutoka central bank, kwamba tukitaka shilingi ya Kenya ikienda kupoteza dhamana sana, tunaambia central bank reduce the money supply, ndio shilingi inakuwa na nguvu. Lakini sasa tuna manage, na ubaya wa kumanage hivyo ni kwamba nayo inaleta inflation, kwa sababu vitu tunaagiza nje ni nyingi.
Na inaleta inflation. To manage inflation unaleta subsidy. Sasa ile subsidy nayo inakuwa huna pesa ya kulipa the subsidy. So inakuwa a zero sum game at the end of the day. Lakini the management yenye amechukua saa hii ya kwamba tuzalishe, tuumie kidogo lakini tuzalishe.
Tuumie kidogo.
Tukizalisha, uzuri ni kwamba hata hatutakumbuka ni wakati gani tulitoka kwa ile jangwa. Kama vile saa hii watu hawezi kumbuka tulitoka mahali ya bei ya unga saa ngapi. Saa hii tunaganga ingine. Saa hii hakuna mtu anakumbuka kwamba bei ya unga ilikuwa juu ama ilikuwa aje. So mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba mahali tunaelekea, kama tunaweza strengthen uzalishaji wa mali ya Kenya, tuanze kuexport, tukue tunauza vitu zetu nje nyingi kuliko vile tunachukua.
Naam.
Na kitu cha muhimu kwamba watu hawaoni kama ni cha maana. Unaona kuna kitu rais anashinda kusema kwamba tukaweza kupeleka watu wa Kenya wakafanye kazi nje ya Kenya, takriban watu milioni 1 kwa mwaka. Kwa miaka 5 tukue na watu kama milioni 5 wanafanya kazi nje ya Kenya. Kukue kila mmoja wao analete dola 100 Kenya. Ile pesa inaweza kuwa, sisi hatuna madini. Hatuna madini mengi kama South Africa, ndio maana unapata rand yao iko stable na ubadilishanaji wao dhidi ya rand na dola haukui affected sana. Sisi tunategemea saa hii ile tunaita remittances ya diaspora. Tukikuza hiyo sekta ikue mzuri, ni kwamba na sisi pia tutakuwa, our forex reserve itakuwa very stable na hatutakuwa na huu msukasuko tunaona kila siku dola inaenda juu inarudisha
Bila shaka ndivyo anavyotuambia, anasema kuna nguvu kazi ambao nguvu kazi ni sisi na kina Davis na kina nani na kina Immaculate, kwamba kama tutaweza kukumbatia nafasi, nafikiri kwamba ni changamoto kupitia wizara yetu ya leba kuhakikisha kwamba wanajaribu kutembea kutafuta ajira katika mataifa tofauti tofauti.
kabisa.
Tukipeleka Wakenya wengi itakuwa natupa nafasi ya Kenya kuweza kupata kipato cha kutosha, na kile kipato kitasaidia sana sisi kuweza kufanya shilingi yetu iwe imara, na tutasumbuka wakati kuna mawimbi yale ya dola. Ukiatafakari yao ni kwamba magavana wamekuwa wanalia. Wanapokuwa tunasema kwamba serikali haina pesa, magavana wanasema kwamba serikali kweli ina pesa na pesa zile hazifiki katika kaunti, pesa zile zinapewa mawaziri na mawaziri nao wanafanya majukumu ya magavana.
Gavana.
Sasa wanashindwa, hii nayo inaitwaje? Tupate taarifa hiyo alafu tuanze kuchangia, tuone shida iko wapi.
Wiki moja baada ya majadiliano kuhusu ugavi wa fedha kati ya serikali za kaunti na serikali kuu kusambaratika, baraza la magavana sasa limeitisha mkutano wa dharura ili kujadili kudorora kwa uhusiano baina ya ngazi hizo mbili za serikali. Katika barua iliyoandikwa na afisa mtendaji wa baraza hilo Mary Mwiti, magavana waliishutumu serikali kuu kwa kuwatelekeza na kutumia wizara na idara zilizo katika kaunti kutoa ufadhili wa miradi iliyogatuliwa na hivyo kukandamiza ugatuzi kama ilivyoratibiwa kwenye katiba ya sasa.
Funds has paralyzed county operations in respect to the following.
Aidha, baraza hilo linasema kuwa licha ya kulalamikia swala hilo, serikali kuu imetia nta kwenye sikio na badala yake kutumia wabunge kuzindua miradi hiyo na kusababisha kile walichokitaja kama sintofahamu katika serikali za kaunti.
One.
Haya yanajiri siku mbili baada ya magavana kususia hafla ya uzinduzi wa malipo kwa wahudumu wa afya wa jamii iliyoongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Baraza hilo lilitoa pendekezo kuwa kima cha shilingi bilioni 3 zipokezwe serikali za kaunti ili kufanikisha malipo haya, ila sasa pendekezo hilo lilitupiliwa mbali kufuatia hafla hiyo iliyofanyika Ijumaa. Magavana 18 wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo siku ya Alhamisi, ambapo inatarajiwa kuwa baraza hilo litatoa mustakabali kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo utekelezwaji wa mradi wa nyumba za bei nafuu, mgao wa danida kwa serikali za kaunti, pamoja na ujenzi wa soko na sehemu za kufanyia biashara na kudorora kwa uhusiano baina ya serikali kuu na serikali za kaunti. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Immaculate Shamala, shida iko wapi?
Nakubaliana na maoni ya magavana na yale ambayo wanasema ni kwamba tuko na mfumo wa ugatuzi, kwamba kila mtu afanye kazi yake. Ndio katika hii baraza la mawaziri kuna wale ambao pia wako na ile utamu wa siasa, maanake wengine labda waliwahi wania viti, na wakati mwingine unaweza jipata kama bado uko na ile usiasa ndani yako, waweza pia kufanya kitu ikae ni kama ni siasa. Lakini hii ni sawa katika mchakato wa uongozi, ni kwamba sasa yule ambaye ako na ile nafasi ya kuhakikisha ugatuzi unabobea ni the deputy president. Na ni vizuri tu wakae chini. Kwa mfano yule dada yangu na anafanya kazi nzuri, CS wa afya akae chini na komiti ya afya ambayo tunaye katika baraza la magavana, kuwe na maelewano kabla ya labda uzinduzi mbalimbali ama utendakazi mbalimbali, because katiba iko very clear kwamba magavana wanafanya kazi gani na swala la afya liko devolved, na ni vizuri pia magavana wapewe hiyo nafasi ya kufanya hiyo kazi ya afya. Lakini cha msingi, kabla uniulize swali, mimi husema hivi, hii mfumo wa ugatuzi ndo tunaanza kuizoea, na mara kwa mara tutatapatapa kidogo katika hali ya unakuta hata seneta anataka kufanya kazi ya ugavana, unapata MP anataka kuonyesha yeye ana uungwaji mkono kuliko gavana. Lakini ni kuwa na ile tu nidhamu, staarabu na ukakamavu katika uongozi, kujua hii ni nafasi yako kikatiba na hii ni nafasi ya mwenzako.
Naam, kuna kitu umeweza kukizungumza kwa nataka tu nifafanulie zaidi kwa sababu kule kugongana kwa majukumu ni jambo ambalo limekuwa likionekana, lakini tunazungumza hii hali ya kwamba pesa ambazo zinatakana ziende huku zinapewa hawa wakafanye kile ambacho kitakana kifanywe na yule ambaye yuko kule.
Naam. Naam.
Nafikiri hicho ndio kilio chao kwamba tunaona kwamba wanakuja na pesa kufanya miradi ambayo miradi hiyo ni miradi ambayo inapaswa kutekelezwa na magavana, na magavana wanaambiwa kwamba hakuna hela ya miradi hiyo.
Naam. Naam.
Nafikiri ni kama ambaye tumeenda unachosema, kuna majukumu ambayo ni ya kikaunti yanafanywa na mawaziri na sio tu kufanywa, lakini yanafadhiliwa na serikali kuu, ila hali magavana wanasubiri wapate pesa wawezeshwe nao wayatekeleze kwa wananchi.
Naam. Naam. Na serikali kuu. Na hiyo ni jambo la kawaida. Vile nimesema ni kwamba kuna hii kitu inaitwa uongozi na style yako ya uongozi. Kwa mfano labda Rashid, wewe ni ule mtu ambaye tutakaa chini tuzungumze. Vitu zingine zimeandikwa, lakini utendakazi ni jukumu yako na yangu. Waona, kwa mfano very clear, swala la kwa mfano kama ni afya iko devolved. Ni vyema tu tuwe na mazungumzo ambaye ni muhimu, na pia uelewe kwamba ndo pia nionekane nafanya kazi Rashid, lazima pia kidogo nibebe mfuko, nifike kule chini, wananchi waone nina mfuko. Lakini tunarudishwa tena kikatiba, magavana wako wanaturudisha kutuambia katiba inasemaje. Na hii swala kama hili ni rahisi tu, watu wakae chini tuelewane kwamba hii ni kazi yangu na hii ni kazi yako, ili ugatuzi ufanye kazi. Kwa mfano ninatamani kuona CS wa labda tuseme transport anafanya kazi na gavana, unaona CS labda wa health anafanya kazi na gavana. Hivyo ndio itafanya ugatuzi ufanye nini? Uimarike, na pia itaonyesha serikali kuu na serikali ya ugatuzi zinaingiana na zinaelewana katika utendakazi.
Naam, kuna kitu ambacho Michael amekizungumza na labda tunaogopa kukizungumza hata kama labda kitakuwa kinakiuka sheria, lakini huoni imefika mahali kwamba kuna baadhi ya huduma ambazo ziligatuliwa ambazo labda serikali kuu inakuta kwa njia moja ama nyingine hazitendewi haki, na kama tutaendelea kuziacha ziachwe mikononi mwa Davis Tao na Rashid, hapa mwananchi atapata chochote. Kwa wakati mwingine ni kwamba twajua ni kinyume cha sheria, lakini acha tumpe Martin akalitekeleze. Je, hii ni message pia ambayo inapitishwa kwamba lazima magavana waamke kujua kwamba kuna mengine ambayo kweli yako mikononi mwao, lakini wakiachiwa mikononi mwao kila siku labda hatuoni matunda.
Na ni kama umesoma mawazo yangu, niko na point mbili.
Naam.
Ya kwanza, katika huu mchakato wote wa katiba, kifuatafuata vizuri katika historia ya miaka 5-10 hivi, utaona kwamba kuna kilio fulani katika sekta ya afya. Madaktari na wale wafanyikazi wa health sector huwa wanasikia ni kama walisahaulika. Kuna kipengele fulani kilikuwa kiwekwe kwa katiba, sijui kama kilisahaulika ama tulikiwacha. Vile na kukifafanua vizuri, nitatumia mfano. Walimu Kenya nzima Wanaandikwa na Teachers Service Commission. Unaona? Sasa inakuwa rahisi sana kwa serikali kumanage ile human resource aspect ya education.
Walimu.
CDF wanaweza jenga madarasa, unaona? Hiyo ni sawa. Lakini kwa walimu pale hiyo imeshikiliwa vizuri na ilikuwa wakigoma wanagoma wote, unaona? Sasa contrast hiyo na upande wa health. Na ukiangalia vizuri kulikuwa kuna, nafikiri haya mazungumzo bado yako, kuna kitu inaitwa Health Commission. Inafaa kuwekwa mahali.
Naam.
Hivi ndio iwe kwamba tuache kusikia ati madaktari wa Turkana wamegoma lakini wa Nairobi wako sawa. Kesho wa Nairobi wamegoma, wa Taita wako sawa.
Kuwe na tume ya kitaifa ya afya.
Tume ya Kitaifa ya Afya ambayo itashughulikia masilahi ya wafanyikazi katika sekta ya afya. Nafikiri hiyo iko mahali na siku moja itafika. Hiyo ni moja. Lingine ni siasa. Katika manifesto ile ya Kenya Kwanza, hii universal health coverage ni one of the priority areas.
Better.
Na rais amesema hiyo liwe liwalo, lazima ifanyike.
Haina mjadala.
Ushaona? Sasa kama wewe ni rais na unajua the success ya hii kitu inategemea our community health promoters, sababu wao ndio wako pale chini.
Naam.
Sababu kumbuka sasa tunaongea mambo ya preventive. Lazima waende pale wanaangalia watu kwa nyumba kumi nini na nini. Kwa hivyo hawa watu lazima wawe sawa, ndio hii structure yote ya UHC ifanye kazi. Sasa hapo ndio nasema kuna siasa, na ni siasa ambayo inasukumwa kwanza na ile manifesto ya serikali ambayo lazima walipeana ahadi na wanataka kutekeleza. La pili ni kwamba kuna bonga points unapata ukitekeleza haya mambo. Kwa hivyo lakini uzuri ni kwamba mwananchi is not suffering.
Naam. Yaani huku watu wanasumbua lakini huduma zinafika.
Yaani viongozi wanapigana, lakini wakilipwa hawa watu nani ata benefit? Si ni wananchi.
Takuja waweze kufanua vizuri.
Kwa hivyo hiyo vita vya jikoni, sisi tunataka pilau bana.
Na iwe mezani. Naam, Davis tena utakuja zungumza kwa kirefu sana. Nafikiri anazungumza anasema kwamba ni mojawapo ya nguzo muhimu sana na nguzo tegemezi katika serikali ya Daktari William Samoei Ruto na katika masuala yaliyopa kipaumbele katika the plan.
Sawa.
Huduma bora ya afya kwa wote ni mojawapo. Kwa hiyo kama itakuwa ifanyike, swali ni kwamba je, lazima ifanyike mikononi mwa Rashid ama tu bora ifanyike? Hapo ndio kitu ambacho tutakizungumza kwa kina zaidi tukirudi, lakini magavana wamesema Alhamis watakuwa na kikao chao, na baada ya Alhamisi hata wao watatoa mwelekeo wao.